Meya wa jiji la Chake Chake mkoa wa Kusini Pemba, Hamadi Abdallah Hamad, amewataka vijana wa CCM Seneti ya Vyuo Vikuu mkoa wa Kusini Pemba kuzitumia elimu zao kivitendo katika kuhakikisha nchi inakuwa na wachapakazi ili kuleta maslahi endelevu. Meya ameyasema hayo huko Makonyo Chake Chake Pemba katika mkutano wa umoja wa vijana wa CCM Seneti ya Vyuo Vikuu mkoa wa Kusini Pemba. Amesema kuwa vijana wasitegemee vyeti na badala yake kuwa na elimu ya matendo katika kuwaletea maendeleo, hivyo kuongeza ujuzi katika kuhakikisha wanafikia malengo yao.
Taifa lolote linategemea wasomi. Nyinyi ni wasomi watarajiwa zaidi, manake bado mnatakiwa mwe motivated, muendelee zaidi na zaidi, kwa sababu kusoma si kuwa na cheti tu. Fanye kila inavyowezekana, mjiongeze, muendelee mbele zaidi ili mfanikiwe yale malengo ambayo mmejiwekea. Sio lazima tu kuajiriwa serikalini, lakini unasoma kwa malengo, unajifunza, yani unafanya kwamba mimi nikiajiriwa serikalini nitafanya kazi, sikuajiriwa serikalini nitakuwa mjasiriamali. Kwa hiyo uwe na elimu ya matendo.
Kwa upande wake, katibu wa Seneti mkoa wa Kusini Pemba, Idi William Ayubu, amesema kuwa lengo la kuanzishwa umoja huo ni kuongeza fursa kwa wanafunzi wa elimu ya juu kisiwani Pemba.
Lengo kuu la kuanzishwa kwa seneti katika vyuo vyetu hivi vya mkoa wa Kusini Pemba ni kuibua wanasiasa wapya na kuongeza fursa katika elimu hii ya elimu ya juu na kulenga kuongeza viongozi, kwa sababu tunajua viongozi almost wanakuwa ni wasomi, na ili uweze kuitoa nchi au taifa katika sehemu moja ama nyingine lazima uwe msomi, lazima uwe ni critical thinker. Sasa bila ya hivyo hauwezi ukatenda mambo kwa ufasaha.
Nao baadhi ya wazee kutoka jumuiya ya wazazi CCM wamepongeza vijana hao kwa kuanzisha umoja huo ambao utawasaidia katika kuwatatulia changamoto zao zinazowakabili.
Kuona kwamba iko haja ya kuunda organization, yani umoja wenu ukaitwa Senate, na huu ndio mdomo wenu wa kuzungumza pahala popote. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar, serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ni serikali sikivu. Zote hizi zinasikiliza matatizo ya wananchi, matatizo ya vijana wetu, matatizo ya kila ambaye ni raia wa nchi hii, lakini kuna utaratibu maalum. Kwa hivyo mimi nawashukuru sana kuwa na umoja ambao huo ndio mdomo utakaokuwa unazungumza mengi sana kuhusu masuala ya learning institutions, taasisi za elimu. Kwa hivyo mimi nawapongeza sana watu wa
Kutoka Pemba, Fatma Suleiman.